Kwa Dakta mpenzi mtazamaji, natumai buheri wa afya popote ulipo. Jumapili yako, Jumamosi yako, wikendi yako imekwendeaje? Natumai shwari. Mie ni mzima, ndo maana Mwenyezi Mungu kanileta hapa tena Jumatatu hii kwenye Leo Mashinani, tuangazie mengi yanayokuathiri mashinani, mijini na vijijini. Naitwa Lofty Matambo, makinika. Kuna taarifa nyingi ambazo tumekuandalia kwa saa 2 kutoka sasa hadi saa 7 adhuhuri, lakini kwanza tupate vidokezo. Kongamano la ushirikiano baina ya mataifa ya Afrika na Uchina limeanza mjini Beijing. Rais Uhuru Kenyatta akiwa miongoni mwa viongozi 50 wa bara Afrika wanaohudhuria.
Pengine kitu ambayo imenipatia pressure mimi, wakaaji wa hapa wanaona ni kama pengine hiyo milioni 1 tuliposhika huyo jamaa ni kama nimepatiwa.
Chifu mustaafu aliyesaidia katika kumkamata mshukiwa wa uhalifu na mauaji katika eneo la Mlima Elgon bado anasubiri kupewa zawadi ya shilingi milioni 1 iliyoahidiwa na serikali.
We were able to evacuate the students to safety, and so at the moment we have put out the fire.
Na moto wateketeza mabweni mawili ya shule ya upili ya Bahati mjini Nakuru na kuwaacha wanafunzi bila makao. Karibu kwenye taarifa kamili. Jina langu ni Lofty Matambo, tuandamane hadi tamati. Chifu wa zamani aliyewezesha kunaswa kwa mshukiwa mkuu wa uhalifu wa visa vya mauaji katika eneo la Mlima Elgon, Timothy Kiptanui Kitai maarufu Chepkakach, yuko kwenye njia panda kuhusu zawadi ya shilingi milioni 1 iliyoahidiwa na serikali kwa mtu yeyote ambaye angetoa habari ambazo zingewezesha kumkamata mshukiwa huyo. Wakazi walioshuhudiwa Chepkakach akikamatwa na chifu huyo wa zamani na kisha kuwasilishwa katika kituo cha polisi sasa wanasema kuwa huenda kuna njama ya baadhi ya maafisa wa serikali kutaka kumnyima chifu huyo zawadi yake ambayo alistahili kuipokea baada ya kuisaidia serikali kumnasa mhalifu huyo. Huyo hapa Elvis Kosgei akidondoa taarifa hiyo kwa kina.
Ni aliyekuwa chifu wa eneo la Kiplombe mjini Eldoret Samuel Kosgei akikumbuka tarehe 14 mwezi Machi mwaka huu, eneo la Maili 9 ambapo alikutana ana kwa ana na Timothy Kiptanui Kitai au kwa jina jingine Chepkakach aliyekuwa akisakwa kwa udi na uvumba na idara ya upelelezi ya DCI baada ya kudaiwa kuwaua mamia ya watu katika eneo la Mlima Elgon. Tuliandamana na mzee huyu ambaye alikuwa wa kwanza kukumbana na mshukiwa huyo. Anasema alimwona mtu aliyefanana na Chepkakach baada ya picha zake kuchapishwa kwenye magazeti.
Nikamwambia ndio hiyo mtu bwana mwizi. Kaenda hivi tukashika pale na huyu watu vijana akakuwa wengi hapa tukasikia pale.
Ambia serikali awachane mambo ya corruption. Kama wanataka vizuri wakuje mpaka pale tulikishikia jamaa. Na watu wengi hata watoto wadogo kwa shule wanajua. Ile pesa ilikuwa imetangazwa, hiyo pesa ikuje. Kana kama mtu amekula ajipange. Hiyo pesa hatutaki maneno mingi. Hiyo pesa hatukujia, hiyo ni pesa yetu tulishika. Na yeye jamaa kama anganiua, kama angekuwa na pistol angeua sisi na Kosgei.
Pengine kitu ambayo imenipatia pressure mimi, wakaaji wa hapa wanaona ni kama pengine hiyo milioni 1 tuliposhika huyo jamaa ni kama nimepatiwa. Ndio maana nimesema asante KTN, ndio muweze kuweka kwa mwanga kila kitu, isionekane ni kana kwamba kama kuna pengine kuna kitu nimepatiwa.
Licha ya polisi kuthibitisha kuwa aliyenaswa alikuwa Chepkakach na zawadi ya shilingi milioni 1 iliyoahidiwa kwa yeyote ambaye angetoa habari za kuwezesha kukamatwa kwake, wakazi hapa wanaona chenga chenga nyingi.
Kuuliza tu, kusikia kuuliza tu anasema ngoja ngoja. Naona serikali si mzuri.
Na corruption hii ni corruption kubwa hii. Si ati leo unang'ang'ana naye Nairobi. Hiyo pesa ikuje, hiyo milioni ya watu si mtu mmoja, ni wengi tulishika. So mimi nasema hiyo pesa ikuje, ikuje ile watu tulishika. Hata sisi hatuwezi kula peke yetu, tutapea hiyo mama na watoto kidogo kidogo kidogo. Sisi tulihatarisha maisha yetu.
Kila mtu hapa alishiriki, hata mwenye alipiga nduru alinisaidia.
Watu hawa wanaoishi kama maskwota katika eneo hili wanahisi ni ahadi tasa tu. Sasa ni jukumu la wadau husika kutathmini hali hii kwa kina. Elvis Kosgei, KTN News, kaunti ya Uasin Gishu.
Na jamaa anaitwa Chepkakach.
Kwingineko ni kwamba zaidi ya viongozi 50 wa mataifa ya bara Afrika wako mjini Beijing, Uchina kushiriki katika kongamano la siku mbili la ushirikiano kati ya mataifa ya bara Afrika na Uchina. Kongamano hili kunradhi, linaajiri wakati ambapo mataifa mengi ya bara Afrika yamekosolewa kutokana na mzigo wa madeni ambayo yamejitwika kutoka Uchina. Kongamano hilo ambalo hufanyika kila baada ya miaka miwili ama miaka mitatu hutoa fursa kwa Uchina kuweza kunadi mikopo kwa mataifa ya Afrika. Ni kongamano ambalo vile vile lilianza kwa mkutano baina ya Rais Xi Jinping na viongozi hao wa bara Afrika.
Of Transport of China and the Department of Transport of South Africa on cooperation in transport-related matters.
Na mtazamaji, tusalie kuko huko China ambapo haya yakijiri ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta ni miongoni mwa viongozi wa Afrika wanaohudhuria kongamano hilo mjini Beijing, Uchina. Na sasa tunajiunga na mwandishi wetu Murimi Mwangi moja kwa moja aweze kutujuza yanayojiri. Hebu Murimi, tueleze kongamano hili linapofanyika tunatarajia yapi kutoka pale sie kama Wakenya?
Naam, ni kongamano ambalo ni la umuhimu sana kwa bara Afrika, na hivyo marais kutoka nchi za Afrika wamekongamana hapa mjini Beijing, China, kupata mikataba tofauti ya kibiashara na pia kuboresha uhusiano na taifa la Uchina. Kumbuka ni taifa ambalo limepania sana kuwekeza barani Afrika, na nchi ya Kenya ikawa mojawapo ya mataifa ambapo kuna miradi tofauti kutoka kwa Wachina. Mradi ambao labda wataukumbuka sana wa Kenya ni ule wa SGR. Tayari ujenzi umekamilika kutoka Mombasa mpaka Nairobi na kazi inaendelea kutoka Nairobi kuelekea kule Naivasha. Kwa sasa labda makadirio tu ya kukamilika kwa mradi huo kutoka Naivasha kufikia Kisumu ni miongoni mwa mikataba ambayo Rais Uhuru Kenyatta pamoja na mawaziri wake ambao wamefika hapa Beijing watakuwa wakipania kupata kutoka kwa Wachina. Awali leo kulikuwa na ile sherehe ya wafanyabiashara kutoka bara Afrika na pia hapa kutoka nchi ya China, na kukawa na mazungumzo kuhusiana na umuhimu wa uhusiano huo kati ya bara hilo Afrika na nchi hii, na waliozungumza kwa mapana na marefu wakasema kuwa kando na ule uhusiano wa kibiashara ambao unaendelea, ni muhimu pia kuwe na ule uhusiano mwema katika sekta zingine muhimu sana. Na hivyo kwa Rais Uhuru Kenyatta akipania kuhakikisha kuwa muhula huu wake wa mwisho na zile ajenda zake nne muhimu ikiwemo uwekezaji kwenye viwanda vinaweza kufua nafuu ama kupata nafuu, basi atakuwa akitafuta mikataba tofauti hapa nchini China. Na tunapozungumza kuhusu madeni, kumbuka ni changamoto ambayo inakumba mataifa tofauti kule Afrika. Nchini Kenya, kumbuka wakati waziri wa fedha Henry Rotich alipokuwa akitoa makadirio ya bajeti ya mwaka huu, kukawa na Wakenya wakilalamika kuwa deni la kitaifa lilikuwa limefikia shilingi trilioni 4.7, hii ikiwa ni jumla tu ya milioni 300 tu ifikie trilioni 5, na hivyo kuna kwa kile kilio cha Wakenya kwamba madeni yanapoongezeka, maisha pia gharama yake inapanda, na hata juzi tu tumeona ile ada ya mafuta ikiweza kuongezewa, na hivyo ni miongoni mwa changamoto ambazo Wakenya wanakumbana nazo, na hivyo hata madeni yanapozidi kuongezeka, basi lazima kutakuwa na mdahalo miongoni mwa viongozi katika serikali na pia kubadilisha mkondo wa ile mikataba watakaokuwa wakitia sahihi hata mazungumzo yanapoendelea. Kumbuka kongamano hili la mjini Beijing ni mojawapo tu ya tafuta tafuta za Rais Uhuru Kenyatta, juzi akifanya mazungumzo na waziri mkuu wa nchi ya Uingereza na akaweza kutia sahihi mikataba tofauti, hilo likifanyika siku chache tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kurejea kutoka Uingereza ama Marekani ambako alifanya mazungumzo ya moja kwa moja na Rais Donald Trump. Na hivyo shughuli hii ama Tafuta hizi zinapokamilika hapa mjini Beijing, basi Wakenya watakuwa wengi wa matumaini kuwa mikataba itakayopatikana hapa mjini Beijing itakuwa ya kuboresha ile miradi ambayo imekuwa ikiendelea kule nchini Kenya na pia kuleta miradi tofauti ambayo itatoa nafasi za kazi pia kwa vijana. Lofty.
Naam, asante Murimi. Umetaja Marekani na Uingereza kututembelea na rais kutembea kule Marekani. Sijui unaweza kutaja uhusiano wa Uchina na Kenya kwamba ukoje, ikizingatiwa Marekani, Uingereza zimekuwa zikiimarisha uhusiano wa kidiplomasia majuma mawili tu yaliyopita.
Na kwa muhula wa kwanza wa Rais Uhuru Kenyatta ni uhusiano ambao umekuwa wa karibu sana na ni uhusiano ambao ulianza na Rais mstaafu Mwai Kibaki, ukikumbuka wakati ule, na hivyo Uhuru Kenyatta akaendeleza uhusiano huo, na hivyo katika muhula huu wake wa mwisho ambapo anapania kufanya miradi tofauti ya maendeleo, inatarajiwa kuwa ni uhusiano ambao utasaidia kupata fedha za kukidhi mahitaji ya nchi wakati maendeleo haya yanapofanyika katika sekta tofauti za uchumi ambazo rais mwenyewe amezitenga kwa zile ajenda zake nne muhimu, ikiwemo sekta ya viwanda ambayo ni muhimu sana na ambayo anatarajia kuwa itaweza kutengeza zaidi ya nafasi za kazi 300,000, na hivyo kazi hizi zinapoendelea na tafuta tafuta zake za hizi pesa zinapoendelea, wawekezaji pia kutoka nchini wameweza kufika hapa nchini Beijing na watakuwa wengi wa matumaini kuwa watapata makubaliano tofauti na wanabiashara pia kutoka hapa na hata serikali ya Uchina kuweza kusaidia katika miradi ile nchini Kenya. Lofty.
Murimi, tayari tunavyojua ni kwamba Uchina inatudai shilingi bilioni 500 baada ya kutupatia fedha kufanya miradi mbalimbali kama ile reli ya kisasa SGR. Je, tunatarajia kwamba wewe na Rais Uhuru Kenyatta labda mtarudi na angalau shilingi mbili tatu zingine kuongeza hili deni?
Naam, kuna miradi tofauti ambayo wanatafuta. Nimezungumzia kuhusu SGR kutoka Nairobi na sasa wanapania kuifikisha mpaka Kisumu. Tayari ukikumbuka ile ya Mombasa mpaka Nairobi ilikuwa jumla ya milioni 327,000. Ongeza zingine 150,000 kutoka kule Nairobi mpaka Naivasha, na kwa sasa watakuwa wakitafuta 380,000 jumla ya bilioni kutoka Naivasha kufikia mpaka Kisumu, na hivyo tunatarajia kuwa deni litaongezeka, na hivyo mazungumzo yanapofanyika basi tunatarajia kujua ni vipi serikali itaweza kuweza kulipia haya madeni na kama kutakuwa na mabadiliko hivi kuhusiana na uhusiano wa kibiashara kati ya nchi ya China ama Uchina na Kenya kuhusiana na jumla ya zile bidhaa ambazo Kenya inauza kule. Manake ukitizama zile fedha ambazo Uchina imeweza kuwekeza nchini Kenya na hata Afrika kwa jumla, ni mara nyingi sana ni kwa ujumla zinapita zile ambazo Wakenya wameweza kuwekeza kule katika ama huku katika taifa la Uchina. Jumla ya milioni 170 dola za Kimarekani ndizo Uchina imeweza kuwekeza kule, lakini ukitizama huku Afrika wameweza kuwekeza tu jumla ya milioni 10 dola za Marekani, na hivyo ni mazungumzo ambayo yanapaniwa kuhakikisha kuwa hata mataifa ya Afrika yanapotoa nafasi za uwekezaji kwa nchi ya Uchina, pia nao wanapata nafasi kufunguliwa soko na kuweza kuuza bidhaa zao hapa katika taifa hili na hata kupata pia nafasi za uwekezaji ili kuhakikisha kuwa ni uhusiano ambao unanufaisha kila mmoja na sio taifa moja tu. Lofty.
Na Murimi, najua wewe ni mjanja sana, barubaru mkakamavu. Hebu niambie ni maneno mangapi ya Kichina umejifunza kabla nikuachilie?
Hayo tutazungumza kesho tutakapofika kule pamoja na Rais Uhuru Kenyatta. Lofty.
Asante sana Murimi Mwangi kwa taarifa yako kuntu, ufasaha na ufaafu ambao umetupatia katika taarifa zetu za leo mashinani. Ni ripota wetu Murimi Mwangi moja kwa moja kama wanavyosema Waswahili, mubashara kutoka Beijing, Uchina. Tusonge mbele na taarifa zingine ni kwamba Wizara ya Utalii imesema kuwa itakuwa ikishirikiana na serikali ya kaunti ya Samburu ili kuweza kupanga na kuimarisha mashindano ya kimataifa ya mbio za ngamia ambayo huwa yanaandaliwa katika eneo la Yare, kaunti ya Samburu. Akizungumza na wanahabari baada ya kuzindua rasmi mashindano hayo mwishoni mwa juma, waziri wa utalii Najib Balala amesema kwamba jopo la pamoja litaweza kubuniwa ili kuweza kubuni mikakati kabambe ya kuimarisha mchezo huo ili kuweza kufikia viwango vya kimataifa.
This is international events. It is open to everybody in the world. And now the numbers of domestic tourism is increasing. And that's why this is one of the activities that will be attractive. The people who have come here is people who have the money. There's a lot of activities beyond just the Camel Derby. That's why we will need to sit down with the governor and the small team we establish. How do we create an activity beyond just watching a race that takes only 2 hours? After 2 hours, what happened next? So those activities are the one that will create people to come more and more. And I can tell you, I don't care what color of people they are or what currency they are, as far as they come here and they spend money and Kenyan money, I will be able to encourage them.
You know, Samburu is heavily dependent on tourism. Close to 70% of our revenues are directly related to tourism activities. And this is one of the platforms that we are using to market the county. This is one of the platforms that we are using to showcase the socio-cultural setup of both Samburu and other communities living in Samburu, particularly Turkana, Pokot, Somali. And we've also used this to promote peaceful coexistence. As we know, cattle rustling, internal conflict is also a big threat to our wildlife. Part of our desire, having set up a number of conservancies, particularly in North, that was quite rampant on cattle rustling.
After this event, I just want to have fun and enjoy Africa because it's so beautiful country and continent, and Kenya is such a beautiful country. And I've never been here before.
Naam, mbali na hayo ni kwamba kukumbatia tamaduni za wazungu kipofupofu ndo sababu ya maovu tunayoshuhudia katika jamii. Haya si maneno yangu bali ni ya katibu mkuu na kiongozi wa Mijikenda Willy Tsuma, ambaye alizungumza haya wakati alipokuwa akiwasuta vijana wa leo wa jamii hiyo na Kenya kwa ujumla kwa kuzingatia tamaduni za kigeni badala ya kuyakumbatia masuala ya humu nchini. Aidha, Willy aliongeza kuwa kaya zinaweza kutumika kama pahali pa maombi na vilevile pahali pa kuweza kutunza mila, tamaduni na maadili ya jamii yetu iliyopana. Naam, taarifa hiyo tutakuwa tunakuletea muda si mrefu, na kumbuka kwamba huo ndo utakuwa msingi wa mdahalo wetu, manake leo tunaangalia dhahabu ya tamaduni zetu, na tayari viongozi kutoka kaya za Mijikenda wapo hapa studioni, na vilevile tutakuwa na Daktari Hamati Shilabuka ambaye huyu ni mtaalam wa usomi wa historia na tamaduni kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi. Wako studioni muda si mrefu, nitakuwa nazungumza nao wanijuze mengi kuhusiana na kutunza tamaduni zetu. Usiondoke, pumziko fupi.